Kuna wakati ambao unafika na unaona ni kana kwamba umesahaulika kwa mambo kadhaa na mambo mengi katika labda familia yako, labda maisha yako. Hata unaweza jipata katika kingdom ya Mungu na unaona ya kwamba wengine mambo yao yanaendelea, lakini yako hayaendelei. Bwana atukuzwe. Unaweza pata ya kwamba wakati mwingine maombi ya watu wale wengine yanajibiwa na mliomba pamoja na wao, na unaona ya kwamba yako bado yamesimama. Kuna wakati katika maisha mtu huwa anapitia kipindi kama hicho cha kuona ya kwamba maisha ya wengine ndiyo yanaenda, ndiyo yanaenda. Na kuna siku moja ambayo mimi nilijipata katika hali hii na nikauliza Mungu, Mungu kweli unanijua? Nikamwambia Mungu, sioni kana kwamba unanijua, kwa maana wakati mwingine Bishop alikuwa anatuhubiria neno na akimaliza kuhubiri neno Sunday hiyo lazima kuwe na watu watatoa ushuhuda ya kwamba Sunday Bishop alisema, Mungu alinena na mimi niliona mkono wa Mungu. Praise the name of the Lord. Mimi sikuwa nimeona mkono wa mtu wala wa Mungu. Bwana atukuzwe. Yaani watu wanashuhudia vile wameona mkono wa Mungu, vile wametendewa, lakini mimi tulikuwa na wao, tuliomba maombi na wao, tuliwekelewa mikono pamoja na wao. Bwana asifiwe. Lakini unapata ya kwamba mimi maombi yangu ni kama Mungu hakunifikia. Nashindwa, kwani Mungu kuna vile mtu anafaa kuomba na mimi sikujua staili hiyo ya kuomba. Na wakati mwingine nilifika mahali mpaka nikavunjika moyo na nikasikia kana kwamba ninaweza nikaacha huyu Mungu, kwa maana ninaona ni kana kwamba hanisikii na hanitendei. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo nikasikia moyo wangu umegive up, umefika mwisho. But kuna neno Mungu alinizungumzia nikiwa nimekataa hata kwenda service na nikakaa nyumbani, na ilikuwa siku ya Sunday, na nikukwazwa na Mungu kwa maana nimemtumikia, fungu la kumi ninatoa ipasavyo, nimekaa katika maisha ya uteuwa kulingana na vile Mungu amesema kijana akae, ninakaa hivyo. Ninaomba, ninaenda morning glory, ninaenda service ya jioni, ninaenda lunch hour, ninaenda mikesha, lakini sioni faida yoyote ya maombi yangu. Kwanza kunaharibika nyumbani, kumeharibika. Wakati huo kulikuwa kumeharibika kwetu kiasi ya kwamba mpaka watu wetu hawakuwa wanaongea na mimi. Sijui kana kwamba ushawahi kuwa na time. Amen. Bwana asifiwe. Unatengwa mpaka na familia, watu ambao ni wa karibu sana. Mimi kuna wakati ulifika, I think kuna miaka 2 hatukuambiana hata na mama yangu. Bwana asifiwe. Amen. Maana alikuwa ameokoka na hatukuambiana hata we mwega, maana kila mtu alikuwa anajua yule mwingine ni mbaya. Nĩ mũĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahĩtũkane? Mwathani arogocwo. Maana salamu zetu amen. Unauliza mtu habari yako, si unajua habari ya huyu mtu ni mbaya? Kuna haja ya kushinda ukimuuliza? Amen. Kana we mwega na niramenya mundu ti mwega. Sasa hapo ndipo watu wanafika wananyamaziana. Mimi tulinyamaziana na mzazi na watu wetu muda wa miaka kama 2, na saa zingine mpaka ninaenda kuhudumu huko. Wapendwa, ninapita pale, ninaenda kachachi ingine iko na hapa jiji, ninahubiri alafu ninapita hapo na ndio kwetu ninaenda, ninapatana na mama yangu na siwezi simamisha gari, maana nikisimamisha anaweza chukua jiwe aniuliwe kioo. Mwathani arogocwo. Unaona ile hasira inaweza fanya kitu, inafaa ujiweke mbali na wao. Na mimi wakati huo nilikuwa ninaombea familia yangu deliverance, nilikuwa ninaombea familia yangu ukombozi na kubadilishiwa maisha kwetu. Kwa hivyo shetani aliingia ndani yao kwa sababu hakuwa anataka nyumba yetu ibadilike, wakawa kinyume na mimi ili mimi nami nichoke na wao. Mwathani arogocwo. Wakati mwingi shetani akiona wewe ndiye Mungu atatumia kwa ajili ya familia, anafanya familia iwe kinyume na wewe, ndio usikie ume give up na wao, uwaachilie shetani afanye kile anataka kufanya. Lakini niliambia shetani, ona wĩgũrũkie. Praise the name of the Lord. Hata ujitie wazimu kwa hii familia lazima utatoka. Na nikaendelea na maombi, sikuacha maombi, nikaendelea na kutoa sacrifice, sikuacha kutoa, nikaendelea kumwambia Bwana, this family lazima ibadilike, lazima maisha ya hii jamii iruke kiwango kingine. Nikaendelea kuomba. Kwa hiyo muda wa miaka 2, wapendwa, nilipatana na mambo mengi na mazito sana. Mimi nishaifanya shopping, naenda nayo wanakataa. Bwana asifiwe.
Mpaka ilibidi sasa nifike mahali nikawa katika shopping yao lazima ningenunua maziwa na ninunue kimkate. Wakikataa, nilikuwa ninaenda ninakaa mahali ninajitia nguvu na mkate na maziwa yangu, halafu ninatafuta watu wengine wale ninaweza patia hiyo shopping ambayo nilikuwa nimefanya. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo nimepitia katika safari hii ya wokovu, na nikipitia nilikuwa ninauliza Mungu, Mungu, kwa nini mambo yakawa hivi na wewe umesema hivi na hivi na hivi? Maana bado ninasoma neno la Bwana na ninaona vile Mungu anapenda umoja, lakini umoja wa familia yangu umesambaratika. Mwathani arogocwo. Kuna wakati katika maisha unaweza ukaangalia uone ya kwamba kama shetani anakaanga kwenu, eh? Kama yale mapepo ukemewa yanaendaga kwenu. Kuna wakati unapatana ya kwamba hakuna mtu wako upande wako, na kuna wakati hiyo spirit inakufuata mpaka mahali unaenda, unapata ya kwamba mpaka mahali uko hukubariki, watu wanakuchukia kama nyumbani. Riu ukarigwo atĩrĩ, ngũgĩthiĩ kũ? Sio ti itherero ti rũgũrũ. Mwathani arogocwo. Kila mahali unapingwa, ukienda pande unapingwa, wakati hata ukifanya biashara zinakukataa. Sasa unashindwa, ama ni maroho ile ya ushago inafanya kazi, but there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kuna Mungu ambaye yuko mbinguni na huja katika maisha ya mwanadamu na hufikisha haya mambo mwisho. Bwana atukuzwe. Na anatengeneza njia nyingine ya kutokea katika lile jambo. Na nilikuwa nataka tujifunze na maisha ya mtu kama Joseph. Nilikuwa nataka tujifunze na mtu, wacha tuanze na Joseph kwanza, maana after haya maombi, Bwana atukuzwe, ama after haya mafundisho, nataka moyo wangu wako uwe na nguvu. Mwathani arogocwo. Sio kwa sababu umetiwa nguvu na mtu, ni kwa sababu umejua ya kwamba the Lord is on my side. Praise the name of the Lord. Ngai ndagũthũire ta ũrĩa andũ anyu magũthũire, na Mungu hawezi akakuacha kama vile wamekuacha. Hapana. Kuna wakati ambao Joseph alijipata ya kwamba amependwa sana na Mungu, na wakati Mungu alimpenda Joseph, alianza kumpatia dreams, ndoto, na Mungu akamuonyesha vile future yake itakuwa na vile Mungu atakavyofanya. Mungu akamfunulia Joseph, I have a good plan for you, nitakuinua. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata kama umezaliwa ukiwa wa mwisho Joseph, ndugu zako hawa wote watakuinamia. Nitakuinua kiwango ya kwamba hawa ndugu zako wote utakuwa juu yao na utakuwa mtu mkubwa sana. Naye Joseph akafurahia sana na akaamua ya kwamba nitashare na my brothers, hata wazazi wangu vile ambavyo Mungu amenionyesha, na akaenda akashare. Praise the name of the Lord. Akawaambia kwamba nilionyeshwa na Mungu ya kwamba the time is coming na nyinyi wote mtaniinamia. Makiũrania, oh, praise the name of the Lord. Na from that day wakaanza kumchukia. Ilifika mahali akatoa ndoto ingine akaambia hata wazazi, hata nyinyi niliwaona mkibana kwa sababu yangu. Praise the name of the Lord. Wakati alisema hivyo, maandiko yanasema ya kwamba hawa ndugu zake wakaanza kuwa kinyume na yeye, na even hata wazazi wakabadilika, wakawa kinyume na Joseph. Na ilifika mahali wawa ndugu zake, wakati mmoja Joseph akatumwa wapelekee chakula, wakamuona. Hiyo story mnaijua vizuri sana. Walipomuona wakasema ndiye yule mkubwa wa ndoto. Haleluya! Na wakasema leo tutamuua tuone kama ndoto zake zitatimia. Lakini kitu kimoja kinanifanya nimshukuru Mungu. Imagine kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Amen. Na hicho kitu kitafanya Mungu akufuatilie siku zote za maisha yako. Usiku na mchana, macho ya Mungu huwaga juu yako, kwa sababu kuna kitu aliweka ndani yako. Mwathani agocwo. Kiroto kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Joseph nĩkĩo gĩatũmaga Ngai atũre arũmanagĩra na Joseph. Kuna kitu Mungu alificha ndani ya moyo wako. Kuna vile Mungu anataka uwe siku ya kesho na miaka ijayo. Mwathani arogocwo. Na hicho kitu kinaweza fanya upitie mambo mengi sana, watu wakuonee, watu wakutukane, watu waseme yote watakayoyasema, lakini yule Mungu alikuita Lazima atakulinda kwa sababu kuna kitu ndani yako. Praise the name of the Lord. Na Ngai nĩarenda kwĩgocithia. Mungu anataka kujipatia utukufu kukupitia. Kwa hivyo Mungu alihakikisha mimi niliyepeana ndoto lazima nitamlinda yule ambaye nilipatia ndoto. Mimi ambaye nilipatiana hii vision lazima nitamlinda yule ambaye nimepatia vision. Lakini Joseph ili amuone Mungu, haleluya. Na kabla Mungu hajafika kwake, Joseph alikaa mwaka wa kwanza miaka 15, akaenda mpaka miaka 30, hajaona mkono wa Mungu, hajaona nguvu za Mungu, hajaona matendo ya Mungu. Kile anaona tu ni matendo ya wanadamu, na matendo ya wanadamu ilikuwa matendo ya wivu, matendo ya chuki, kuonewa, fitina. Hayo ndiyo mambo Joseph alikuwa amepatana nayo. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Tutahubiri pamoja kama vile ambavyo unajua kuna wakati ambao Mungu aliuliza Kain, "Where is your brother?" Akamuuliza, kwani ni mimi watchman wake? Praise the name of the Lord. Karĩ niĩ ndĩmũrora, karĩ niĩ watchman wake? Ndĩrenda ũikare ũkĩroraga ũcio ũngĩ. Amen. Bwana asifiwe. Sasa nataka mtengeneze urafiki, usikubali alale. Amen. Hebu usalimie, ona kuna mtu unawasalimia na unaongea na yeye kidogo. Eh? Amen. Haya, sasa nataka tumbadilishe jina, muite Joseph. Mwambie kwa hii ibada yote nitakuwa nakuita Joseph. Praise the name of the Lord. Yes, jina yako tumeibadilisha kutoka sasa, you are Joseph. Amen. Sasa Joseph akawa mtu ambaye ni wa kuonewa sana, na wakati mwingi katika maisha haya ndiyo mambo huwaga tunapitia. Ukitaka kujua kama wewe Mungu ako na mpango mzuri na wewe, jambo la kwanza, watu watakuonea, watu watakupinga, watu watakusengenya, watu watakusingizia mambo. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine utaona kigiza pande zote, gituma, gitumas. Unajua gitumas? Praise the name of the Lord. Ki darkness. Gituma pande zote, unaangalia pande hii ni gituma, pande hii ni gituma, pande hii ni gituma. Kama ni marafiki wako wote, unapata ya kwamba Mungu ana make sure hakuna rafiki unaweza weka tegemeo lako kwake. Marafiki wote wako down. Eh? Kabla ya ulie wanalia kabla ya ulie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Ndiũĩ kana ũrĩ wona kaũndũ ta kau. Ũngĩona mwana akire rĩ na ihenya wĩ mũciari rĩ kana wĩ mũndũ mũgima rĩ, ũtigĩrwo mwana, uachiwe mtoto aanze kulia. Ukitaka anyamaze, mtu anatakaga ulie, unajifanya unalia, mtoto anastukanga, ananyamaza, anakuangalia, anashindwa, "Ai, Bwana asifiwe." Na nĩ kana kanini, mtoto tu aseme "Ah!" Na wewe useme "Ah!" Eh? Bwana asifiwe. Mtoto anaacha kulia, anakuangalia kwanza. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba ushawahi kuwa na shida ama jambo fulani unataka, amen, na unaenda kwa mtu ili akusaidie, unapata ya kwamba yeye hata ndiye ako na shida nyingi, unashindwa ni nani aliyekuongoza kwenda kwake, eh? Maana anakuambia kwamba hata nilikuwa ninapanga vile tutaonana, ni vizuri umekuja. Bwana asifiwe. Anaanza kukuamwagia yake, na wewe naye ulikuwa unaenda kumwaga yako kwake, ulikuwa unataka kumwambia yale mambo yamekulemea, lakini anaanzia kukuambia yale ambayo yamemlemea na yale ambayo anapitia. Sasa unashindwa gai kukirora ku unaacha hata zako hata umwambii. Praise the name of the Lord. Haya ndiyo maisha ya mtu yeyote ambaye kesho yake itakuwa kubwa na itakuwa nzuri. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo nataka nikuambie ya kwamba watu wale wote huona kana kwamba Mungu amewaacha. Watu wale wote huona kana kwamba Mungu hashughuliki na mambo yao. Praise the name of the Lord. Kile Mungu anapika ni kitu cha maana, na wakati kitawekelewa kwenye meza, hata wewe utashangaa. Amen. Hata wewe utashangaa. Joseph Kwa muda wa miaka 30, 30 years, hakuona mkono wa Bwana mahali. Na nilikuwa ninaangalia nikaona ya kwamba wakati huo Joseph anapitia hayo mambo, imagine Biblia inasema ya kwamba kila kitu aliwekelea mikono. Amen. Kila kitu aliwekelea mikono kilibarikiwa. Mpaka Potifa mwenyewe yeye ambaye alikuwa amemwandika kama naitwa nani? Houseboy. Maana alikuwa houseboy. Hata yule alikuwa amemwajiri houseboy akaona ya kwamba huyu kijana ana kitu ndani yake, akiweka tu mkono kila kitu kinabarikiwa. Mpaka akamwambia kwamba kila kitu nimekiweka chini yako, ili ukiguza kila mahali mambo yangu iwe sawa. Joseph akaaminiwa kila kitu, wafanyikazi wote wakawa chini ya Joseph. Wale walikuwa wanachunga kondoo, wale wanachunga mbuzi, kwa maana alikuwa anajua huyu akiwa kiongozi wa wale wanachunga mbuzi zitaongezeka, ng'ombe zitaongezeka, mashamba, mambo yatakuwa mazuri. Akamweka. Imagine Mwathani arogocwo. Ni maũndũ maya mangĩmakagia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũragerera moritũ-inĩ na mathĩna-inĩ rĩ, kuna watu wengine hufaidika na usaidika kwa ajili yako. Amen. Yaani unapata ya kwamba saa hiyo unapitia mambo magumu hivyo, ndivyo Mungu naye anafanya wengine watoe ushuhuda ya kwamba kukupitia wameona Mungu. We unashindwa, huyu Mungu anaonekana kunipitia, kwangu ako wapi? Hai, susalimie mwenzako muulize, ushawahi sikia testimony kama hiyo? Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ũhinyĩtwo nĩ maũndũ rĩ, hĩndĩ ĩyo ũhinyĩtwo nĩ mathĩna rĩ, mimi nakumbuka wakati huo ambao watu wetu hawako wananizungumzia na wakati napitia uzito kama huo, imagine wakati huo ndio Mungu alikuwa anatumia mpaka nguo zangu. Mimi ningekuguza na nguo yangu tu hivi, kuguza tu na nguo hivi uanguke. Kuna watu nilikuwa naambia washike koti yangu, sande zawe sio bei watu, washike tu koti. Unashika koti unaanguka, unapokea uponyaji hadi katibu. Amen. Nilikuwa napea watu hadi katibu yangu tu hivi ushike, yaani anointing ina flow kwa njia kubwa sana. Mungu anatenda miujiza mpaka unashangaa, lakini wewe unabaki hivyo. Amen. Kumekauka, mambo yote imekauka, unaona ya kwamba ni kama kwamba Mungu amekusahau, lakini wakati huo, praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Mungu anataka upike za wengine, maana zako yeye ndiye anapika. Mwathani arogocwo. Mungu anataka wengine wasaidike kwa ajili yako, kwa maana na wewe msaada wako utatoka mbinguni. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Joseph, maandiko yanasema kuanzia 30, akiwa na miaka 30, hiyo ni 46, tuko 41, Genesis 41 from verse number 46. Hiyo tutasoma Genesis 41 from verse number 46, na utuwekee na Kiswahili tafadhali. Na ukiona ninafika hapo ninaenda nikimalizia. Bwana asifiwe. Ili tuingie kwa maombi na tumwambie Bwana ya kwamba nĩnjũĩ atĩ ndiriganĩire no nĩngwĩrutanĩria nguone, maana hujasahaulika. Praise the name of the Lord. Hujasahaulika, wakati wako ni huu, na inaweza kuwa ni leo. Bwana atukuzwe na maajabu yatendeke. Inasema ya kwamba naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akasafiri katika nchi yote ya Misri. Bwana apewe sifa. Ukisoma hapo juu, nilikuwa nataka kwanza uone miaka ile Joseph alikumbukwa nayo, 30 years. Kwa hivyo kutoka kuzaliwa kwa Joseph mpaka miaka 30, nimekuambia kwamba mara nyingi sana hakuona mkono wa Mungu, aliona mikono ya watu. Ndugu zake wanamchukua, mikono yao ndio anaona inamchukua, inamweka kwa shimo. Mikono yake tena yao tena inamtoa, inamuuza Misri.
Bwana atukuzwe. Anaenda kwa Potifa, tena mke wa Potifa anaanza vituko na yeye. Joseph anakataa hayo mambo. Joseph tena anachukuliwa na mikono mingine, anatupwa gerezani, mikono hapa na pale, na ni ya watu inafanya kazi. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema ya kwamba Joseph kile kilimsaidia ni kukaa vizuri na Mungu. Joseph alikataa kujichanganya. Joseph alikataa hali yote inaweza ikaharibu fellowship yake na Mungu, na alikuwa anasema, nyinyi nitupeni mahali popote mtanitupa, fanyeni vyovyote mtakavyofanya, lakini ushirika wangu na Mungu wangu msiingililie. Mwathani arogocwo, Mwathani arotũgĩra. Ngenagio nĩ Ngai tondũ rĩrĩ, watu wanaweza wakakunyang'anya vitu zote, lakini imani na salvation hawawezani nayo. Mwathani arogocwo. Hawawezi fikia moyo wako. Amen. Na hata wakati Ayubu vitu zake zilifamiwa, shetani akaomba ruhusa, Mungu alimwambia kwamba guza kila kitu, lakini moyo usiguze. Na kwa sababu ya kulinda moyo, na kwa sababu Mungu ameulinda moyo, na pia anasema katika Proverb, hata wewe una mamlaka ya kulinda moyo wako. Unajua, ukilinda moyo, vyote ambavyo vinaweza vikaenda, Mungu anarudisha vikiwa double. Praise the name of the Lord. Chuki ambayo unachukiwa leo hii, leo hii tunaongea na wewe, nafikiria hakuna mtu katika familia yangu amependwa na ako namba one kama mimi. Amen. Mama yangu ninafikiria ananitajaga mara kama 60 70 kwa siku moja. Amen. Halo. Na kwa sababu ya kukaa vizuri na Mungu, mama yangu akipata mtu ako na shida, anamuulizaga, wewe, kwani hujui mahesabu? Chukua hii namba, mpigie saa hii. Saa zingine anaita watu mpaka kwa nyumba yake, anawaambia kujeni, nitampigia awaombee kwa hii nyumba, ninajua Mungu atatenda. Au ragira thimu akajira, tuko na wamama hapa wako na mashida mingi, waombee, watapokea. Bwana atukuzwe. Amen. Na ananiambia, na usiseme uko na haraka, na usiseme uko mahali, ombea hawa mama. Wengine anawapatia namba yangu, wananiambia ndĩraheirwo namba yaku nĩ mami wanyu, lakini kuna miaka 2 hata hakuwa anajua niko na namba ya simu. Praise the name of the Lord. My friend, neno ni hili, kaa vizuri na Mungu hata wakati unaona umezungukwa na giza, huoni mbele maisha yako, hata wakati watu wamekaa kinyume na wewe, hata wakati mambo yamekaa kinyume na wewe, kaa vizuri na Mungu. Usikubali ushirika wako na Mungu uingililiwe na mtu yeyote. Linda ushirika wako na Mungu, maana siku yaja na Mungu atatimiza kile ambacho aliahidi moyo wako na maombi yako yatajibiwa. Mwathani arogocwo. Joseph wakati huu Bible inasema ya kwamba Farao akamwambia, kutoka leo nataka nikuambie wewe, amen, haleluya, katika ufalme utakuwa wa pili kutoka kwangu ni wewe namba 2. Kwa hivyo akawa nani? Watu sana sana wanasemaga prime minister, lakini namba 2 kwa nchi ya Kenya ni nani?
Vice.
Ni vice president. Amen. Kwa hivyo akawa vice president na ametoka wapi? Kwa gereza. Amen. Halo? Hakuna kuitishwa makaratasi, hakuna kuulizwa umesoma mpaka wapi. Alisema Farao alisema huyo Mungu tumeona ndani yako, na hapo ndipo palitoka huu wimbo, tupate wapi tena mtu kama huyu? Maana hayo maneno yalinenwa na Farao ambaye Mungu anakaa ndani yake. Farao ndivyo aliuliza, akauliza, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Wapendwa, wacha Mungu aonekane anakaa ndani yako. Tareke andũ tu mamenye atĩrĩrĩ, Ngai aikaraga thĩinĩ waku. Hilo jambo likishajulikana, amen, Mungu ana uwezo wa kukufanya milionea na siku moja. Kila arĩa angĩ methaga miaka na miaka, na wengine wametafuta na hawatawaipata, wewe unaweza pata na lisali moja.
Bwana atukuzwe. Make sure watu wamejua ya kwamba Mungu anakaa ndani yako. Jambo lingine la mwisho nitakalo linena ni ya kwamba wakati Joseph, Mungu alikuja kumtetea. Kesi ambayo ilikuwa na Joseph, hakuna wakili hata mmoja angekubali kusimama atetee Joseph. Kwa hivyo Joseph angiabuthĩire thero, Mwathani arogocwo, maana hakuna mtu angemsaidia kwa kesi yake ndio aweze kutoka. Maana yule ambaye alikuwa amemshika na akampeleka huko ndiye alikuwa mkubwa wa majeshi, ndiye alikuwa mkubwa katika nchi hiyo wa security. Mũranyita? Mwathani arogocwo. Alikuwa ni mtu mkubwa sana. Ni kama sasa tuseme ya kwamba mtu kama Kindiki, uwe na shida na Kindiki alafu uende ati ukaseme ya kwamba unataka mkesi na yeye. Bwana atukuzwe. Ah, hiyo kesi kuna watu wengi sana wataihepa, hawatataka hiyo mambo yako. Hata mawakili wengi watahepa. Bwana atukuzwe, kwa maana hawataki hayo mambo yako. My friend, wacha nikwambie, kuna mambo mengine tunapitia, isipokuwa Mungu asimame, hakuna mtu anaweza kututetea. Isipokuwa Mungu atutetee, hakuna mtu anaweza kututetea. Kuna mahali tunaweza kuwa, isipokuwa Mungu atutoe mahali pale, gũtirĩ guoko kwa mũndũ kũngĩtĩkĩra gũtũkuhĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kĩ? Mararora makona atĩrĩrĩ, we hapana, kama ni huyo hapana, kama ameshikana na huyo hapana. Bwana atukuzwe. Mimi namshukuru Mungu tondu hau andũ matangĩhota gũgũkinyĩra, mahali watu hawezi wakakufikia, Mungu atakuja atakufikia. Mwathani arogocwo. Alafu ninene jambo lingine la mwisho, ili Joseph ainuliwe, sio kwa sababu alibarikiwa na wazazi. Wakati mwingine hata wazazi wanaweza wakawa against you, lakini baraka ya Bwana bado itapenya na itakufikia. Amen. Laana zao na mambo walionena kinyume na wewe hayatazuilia mpango wa Mungu utimie katika maisha yako. Kwa hivyo kile tu unahitaji ni ukae vizuri na Mungu. Make sure ushirika wako na Mungu uko sawa. After that years, siku hii ambayo Joseph aliitwa mbele ya mfalme, alipewa ukubwa, akapewa magari, akapewa nyumba, akapewa wafanyikazi. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye alikuwa sell asubuhi, jioni alikuwa anaitwa bilionea. Amen. Na kama kuna kitu ilitisha Joseph, unajua akishikwa mshahara ukikuwa wa houseboy. Amen. Lakini after kutoka gerezani, imagine kutoka mshahara wa houseboy mpaka mshahara wa vice president. Praise the name of the Lord. Haya ndiyo mambo tunasemanga ya kwamba ukikaa vizuri na Mungu atayafanya mambo yanaitwa unbelievable. Praise the name of the Lord. Andũ marora ũguo makona ai, kuamini ni vigumu ya kwamba ni Mungu ametenda haya mambo, lakini mkono wa Bwana utakutendea. Ũguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ nataka uamini Mungu wa Joseph, na leo tunaita Mungu wa Joseph. Amen. Tumwire Ngai wa Juthubu niwe tũrabatara ũmũthĩ. Wewe ambaye hutetea mtu, wewe ambaye huchomoa mtu kwenye mashimo, wewe ambaye huokoa mtu kutokana na mitego ya wanadamu na mipango yao, wewe Mungu ndiye tunahitaji siku ya leo. Bwana atukuzwe. Na baada ya kumuita huyo Mungu wa Joseph, ninajua kuna mahali atakutoa na kuna mahali atakupeleka. Na zile chuki zote, tukimaliza stori ya Joseph ni kusema nini? Wakati ambao Joseph aliinuliwa na kukawa na njaa kule kwao, watu wao wakaja kutafuta chakula. Bwana atukuzwe. Si Joseph aliwaita wakae na wao huko? Si aliwajulisha yeye ni nani? Bwana atukuzwe. After kujua Joseph ni nani, walifanya nini? Wote walimuinamia kama vile alivyokuwa amewaambia. Praise the name of the Lord. Baba yake tena alipokuja akaona vile sani yake ameinuliwa, hata yeye aliinama. Wote walikubaliana na Joseph. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna baraka Mungu ataachilia katika maisha yako. Wapende wasipende, watainama tu.
Oh, yes.
Mwathani arogocwo. Tumenye gwĩ kĩũndũ Ngai egwĩka. Kuna kiundu Mungu atafanya in your life. Itabidi tu mtu ainame. Hata kama amekupiga miaka ngapi, itabidi ainame, maana atamuona Mungu wako.
Na ataziona nguvu zake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuanzia dakika hii tunataka kumuita Mungu wa Joseph. Praise the name of the Lord. Mungu alitumia njia zake ili Joseph afike mahali ambapo alikuwa anataka afike. Na wewe leo Mungu atatumia njia zake akufikishe mahali ambapo anataka ufike. Praise the name of the Lord.